Naam.
Watajibu al-iddatu.
Watajibu al-iddatu liwafati zawjin, na eda pia humlazimu mwanamke kwa sababu amefiliwa na mumewe. Mwanamke akifiliwa na mumewe ni lazima aketi eda, hata ala hurratin, hata kwa mwanamke muungwana, rajiiyatan, alowata talaka rajiia, wa ghairi mawtuatin, hata mwanamke ambaye ameolewa lakini hakungiliwa, lisigharin, kwa sababu bado alikuwa ni kijana, au ghairihi, au kwa sababu nyingine yoyote. Wa in kanat dhati aqra'in, japokuwa ni mwanamke hupata haidh. Mwanamke alofiliwa wa namna yoyote, umeelewa? Wa namna yoyote, sawa awe ni muungwana, awe amewata talaka rajiia, au katika kuketeda kwake anayo nafasi kuketeda kwa qurui, lakini huyu ataketi eda maadamu amefiliwa na mumewe, hata kama ni kijana kitoto hakungiliwa, si kama talaka. Mwanamke asongiliwa hana eda akiwatwa, lakini mwanamke asongiliwa akifa, akifiliwa na mumewe ataketi eda bi arba'ati ashhurin wa asharata ayamin, miezi 4 na siku 10. Mwanamke alofiliwa na mumewe wana namna mbili, kuna mwanamke muungwana na mwanamke mtumwa, eda lao ni tofauti. Tushike la muungwana. Mwanamke aliyekuwa ni muungwana akifiliwa na mumewe ataketi eda miezi 4, kufiliwa tu, hata kama alikuwa amewatwa na mumewe, lakini talaka rajiia, atarudi ndani ya ndoa. Umeelewa? Atarudi, ataanda eda la miezi 4 na siku 10, na atakuwa na nafasi ya kumrithi yule mume. Mupo?
Na ustaz, huyo kijana mdogo ambao kwamba ameolewa hakuingiliwa na akaketi eda la hiyo miezi 4 na siku 10.
Naam.
Je, katika ile eda yake mi naweza nikaenda kumuoa?
Huwezi kumuoa. Tumeambiwa sababu ya kuoa ni mwanamke asiwe na eda. Sasa atakuwa nalo hana, ndio pale kwamba tufikirie ile suala haikurudi nyuma huku. Mwanamke hufai kumuoa akiwa na eda lako au la mwingine, maana akiwa na eda la mwingine. Sasa itakapokuwa alifiliwa na mwingine akamketia eda, utaweza yeye kumuoa nao na eda?
Kuna wewe kuoa na kuingilia, kumuingilia.
Tumekwambia masala ya eda la kufiwa, hata kama hakungiliwa ataketi eda. Unalo eda hana? Utafaa kumuoa mwanamke mwenye eda? Fikiria mapema kabla usiulize. Nimeambia mkishati mkitaka kuuliza rudi nyuma ujiulize hili swala lilikuwa nyuma. Bilkitabi was sunna. Haya yamethibitishwa kwenye Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipona walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.